Rajaa, matarajio ni yale yalokutanishwa na matendo, sio utaraji tu bila ya kufanya. Yule mkulima anayekwenda kukata msitu akalima akapanda, kisha akataraji Allah tabaraka wa taala alete mvua na apate matunda, hii ndiyo tawakul. Lakini si alelala nyumbani tu akisema mimi namtarajia Allah na ninategemea Allah. Hayo ni matamanio, sio tawakul wala sio rajaa. Rajaa ni ile itakayoambatana na vitendo vyetu. Yatosha mfano wa Rabia ibn Ka'b al-Aslami ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam fi tawzi'i ghanaimi al-Bahrain, wakati anagawanya zile ghanima baada ya kupata ushindi kule Bahrain, vita vya Bahrain, Mtume agawanya ghanima. Rabia amekaa ubavuni kwake, kila mtu anasema nataka hichi, nataka hiki, nataka hiki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Rabia, mbona huulizi kitu wewe, wataka nini? Rabia jibu lake lilikuwa ni jengine kabisa, kwa sababu hima yake ilikuwa ni ya juu. Alimwambia, as'alu murafaqataka fil janna, mimi naomba tuwe pamoja peponi, nataka kuishi na wewe peponi pamoja. Angalia kule alipokwenda Rabia ni dalili ya hima yake. Na watu wakati wote nia zao na makusudio yao ndiyo yanaofahamisha bidii ya mtu. Bwana mmoja aliingia kijiji fulani. Alipoingia kile kijiji akaona msikiti dhaifu sana, duni kuliko nyumba za watu. Akawa amepata fikra, kwa nini mara nyingi ukienda vijijini utakuta msikiti ndio mzuri kuliko nyumba za vijijini, lakini mbona hapa kuko hivi? Basi akatokea bwana mmoja akamuuliza swali, akamwambia, waonaje mtu akalala siku tatu bila kuamka? Yule bwana akamuuliza, kabla yeye hajauliza swali, akamwambia, alafu atakula nini? Sasa kila anayekuja akimuuliza, akieleza tu, je, mtu akalala siku tatu, amwambia alafu atakula nini? Mpaka akaja mtu wa mwisho, alipokuja alipomuuliza, anamwambia, lakini huyo yuwaswali. Akajua upungufu wa kijiji hiki, hakuna waswalina, ni watu wa kula tu hapa, kwa sababu maswali yao yote ilikuwa atakula nini, hakuna anayesema aliswali lini. Wauliza anakula nini. Kwa hivyo mara zote hima ya mtu inadhihirika kwa utendaji wake, anayoyasema, anayoyafanya, ndiyo utaona hima ya mtu iko kiasi gani. Mtu mwenye hima ndogo utakuta na matendo yake ni madogo madogo, lakini yule mwenye hima kubwa huwa hatafuti madogo, anaangalia juu zaidi.